Hii ni mara yangu ya kwanza kuweza kuhutubia hadhara kubwa namna hii mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba nianze na deni nililonalo la muda mrefu kwenu, kuwashukuru wana Dar es Salaam wote kwa kuniombea nilipokuwa mahututi, na leo mnaniona hapa nadunda. Nawashukuru sana. Naomba nianze kwa kifupi sana, kwa sababu muda umepita, mmekaa muda mrefu. Naomba nianze tu kwa kuelezea kitu nimekisikia kwenye hotuba za watani wenzetu wa kisiasa. Lipo dai la kwamba serikali hii ina madudu mengi mno kupita kiasi, na madudu hayo wanaipata kwenye taarifa za mkaguzi wa mahesabu ya serikali na mdhibiti CAG. Nadhani kuna tatizo la uelewa hapa. Mimi naomba nitumie hadhara hii nielezee kidogo, naomba na nyie mpeleke ujumbe wa Tanzania wengine waelewe. Kwa hiyo navua kofia kidogo ya uwaziri wa uchukuzi, nataka nirudie kazi yangu ya zamani ya mhadhiri wa sheria na kwa dakika mbili tu. Dar es Salaam oye! CCM oye! Ndugu wananchi, mfumo wa demokrasia tunaofuata unataka serikali iwajibike kwa wananchi. Huo ndio mfumo wa demokrasia tunaofuata siku nyingi. Lakini swali linakuja, mwananchi atawezaje kudai uwajibikaji wa serikali bila kuwa na taarifa? Jibu hili amekuja kulitoa Rais Kikwete alipokuja kuwa kiongozi wa serikali ya awamu ya nne kwa kuleta mswada bungeni mwaka 2007 kumwongezea nguvu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na wengi wengi wetu tulimwambia mzee, sasa tutakaa wapi? Maana madaraka aliyopewa mdhibiti ni makubwa mno. Chunguza kila kitu, kianike, hakuna kuzuiwa na mtu na hakuna mtu wa kumfukuza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali za hesabu za serikali. Maana yake ilikuwa nini? Maana yake haikuwa kuangalia maslahi ya CCM ya muda mfupi, ni maslahi ya kitaifa. Serikali inapokuwepo madarakani, lazima mambo inayoyafanya yawe hadharani. Hiyo ndio mchango mkubwa ameufanya Mheshimiwa Rais Kikwete. Lakini wenzetu sasa, kile kizuri alichokuwa nakitaka kifanyike kwa nchi yetu kiwa utamaduni, sasa inakuwa kejeli. Lakini hiyo tunaipokea. Uwajibikaji ni kwa viongozi wote kuanzia ngazi za chini mpaka taifa. Na ndugu zangu, mimi naomba niseme kitu kimoja. Pia kuna tatizo hapa. Nchi hii, sijui viongozi tunaogopa kuwajibika. Tatizo linatokea na wananchi haraka haraka ni kumlaumu rais wa nchi. Ana madaraka. Ni kweli ana madaraka, lakini rais wa nchi amekasimu madaraka yake kwetu sisi anaotuteua. Leo nataka niwahakikishie wana Dar es Salaam, mimi nimeteuliwa na kuapishwa waziri wa uchukuzi. Hutakuja kunisikia siku yoyote nikisema sina madaraka. Nina madaraka yote kushughulikia chochote kile chini ya sekta ya uchukuzi. Ukisema una madaraka unakwepa kuwajibika. Tumeshaanza na mimi naomba mnipe miezi mitatu. Nimekaa kwenye hii wizara hii wiki sasa naingia ya tano. Nimekuta mambo mengi hayaendi sawa sawa. Hayatokani na kukosekana kwa pesa, yanatokana na Watanzania kuzembea kazi na kulindana, business as usual. Mimi naomba wananchi, tunapochukua hatua kutoa uchafu huo, msilalamike tena. Wiki mbili zilizopita, taasisi iliyo chini ya wizara yangu Sumatra imekamata zaidi ya daladala 19.
Miwani. Mimi jana nikataka nijiridhishe kwamba naenda Dodoma bungeni nikiwa nimeiacha hali ya Dar es Salaam ni nzuri kwa upande wa nauli. Nimepanda basi jioni kutoka Mwenge kwenda Tegeta na kutoka Tegeta kwenda Bunju. Badala ya shilingi 500 nauli kutoka Mwenge kwenda Tegeta ni shilingi 1000. Kutoka Bunju, kutoka Tegeta mpaka Bunju badala ya shilingi 300, shilingi 300. Kwa hiyo kutoka Mwenge mpaka Tegeta shilingi 1500, mpaka Bunju 1500. Huku ni kuwaumiza wananchi na kuchezea sheria za nchi. Kutoka Ubungo kuendelea Kimara na mbele ni yale yale, utadhani wizara yangu haipo. Sasa nataka kuwakumbusha wote wamiliki wa daladala, natumia fursa hii hapa, mtawashukia, mtakosa mahali pa kukimbilia. Yale magari yaliyonitoza mimi 1500 jana siku ya kamata, lakini hata bungeni nitachelewa kidogo. Nataka kuhakikisha upuuzi huu umekwisha, na sio huko tu, na hili ni onyo kwa wengine wote wanaopandisha bei hovyo, nauli hovyo kwa kisingizio cha gharama zimepanda. Kuna utaratibu wa sheria kupandisha gharama. Fanya maombi yako, peleka Sumatra. Sumatra utaitisha mkutano wa wadau, mtajadiliana, litarudi kwetu, tutalijadili kuangalia, je, bei ya mafuta imepanda kweli au tutatoa bei elekezi. Sio kila mtu kujiamulia. Hii ni nchi, hii ni serikali bwana. Na wananchi nawaomba, mimi huwa sizimi simu na nimenunua simu kubwa sana. Ukiona kuna upuzi wowote kuhusu nauli nipigie mimi na naibu waziri wangu. Natoa simu. Mwenye kalamu andike 0782 242526, 0782 242526. Ukinipigia simu nataka kujua namba ya hilo gari, muda gani. Nafikiri mzaha umezidi hapo sasa. Ndugu wananchi, tuna msongamano wa kutisha unaoua uchumi wa nchi hapa. Maana uchumi wa nchi uko kwa kweli msingi wake mkuu Dar es Salaam. Foleni tulizo nazo hapa zinamaliza uchumi wa nchi yetu, inateketeza. Tuna mipango ya ajabu na pia kazi zinaendelea za ujenzi wa barabara. Namwachia ndugu yangu, waziri wangu Dr. John Pombe Magufuli atalielezea vizuri hilo. Mimi naomba tu niongezee tu kitu kidogo kwamba wakati anajenga hizo barabara zote, mimi nakuja nafikiri na ufunguo wa kudumu. Nilikuwa tumetangaza, nimeingia wizarani nakuta kuna matangazo ya kuomba wawekezaji kuendesha huduma za treni katika jiji letu. Mimi nimesema bana, hawa wawekezaji watakuja lini? Tunafanya wenyewe na wananchi nataka niwatangazie katika mwezi moja ujao nataka kuanza safari za Tazara kutoka Mwakanga mpaka Kurasini kila asubuhi, vile vile kufika Oktoba, kwa sababu sana tunajenga vichwa vya treni kutoka Ubungo Maziwa mpaka stesheni. Wataalamu wangu 9,600 tena kwa mkupuo tu wa mara moja mara mbili, sio ule tena, sio tena kwa line moja tu ya Ubungo Maziwa kwenda station. Wananchi tuachieni, tupeni muda, tunayafanyia kazi. Na mimi nitafurahi sana Mheshimiwa Mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam umesema mtakuwa na mikutano Temeke, Kinondoni, naomba uniite na mimi kutoa maelezo zaidi tumefikia wapi. Waheshimiwa wananchi, sijaja kuelezea kuhusu taasisi kwenye wizara yangu. Nataka kusema tu niwape matumaini. Tuna shirika linasuasua letu la ndege, lakini nauhakikishia katika muda mfupi ujao tutakuwa na shirika la kujivunia. Nimalizie kwa kitu kimoja ambacho tunakifanyia kazi bila kupumzika na kilinipa ugonjwa wa kichwa nilipoteuliwa kwa waziri wa uchukuzi, ni usafiri wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma na kutoka Tabora kwenda Mpanda na kutoka Tabora kwenda Mwanza. Naomba wananchi ni wataarifu kwamba sehemu korofi katikati ya Dar es Salaam na Dodoma zilizokuwa zinasumbua sehemu za Gulwe tumeshazirekebisha. Tunaendelea na kazi ya kuimarisha maeneo hayo, na ndiyo maana tumeanzisha safari sasa za treni kwa mara ya kwanza kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma mara mbili kwa wiki kwa majaribio, na nafuatilia kila siku, sijaona treni iliyoacha kwenda kwa muda wake. Pili, treni kutoka Tabora kwenda Mpanda nayo inakwenda mara tatu kwa wiki, tumefufua. Tulikuwa tuanze na Tabora kwenda Mwanza, nisema Tabora mpaka Mwanza tunahitaji vichwa vya kutosha, hatuna vya. Wataalamu wetu wanakarabati kwa nguvu. Katika miezi 4 ijayo nitaanzisha safari tena kutoka Tabora kwenda Mwanza. Pamoja na kwamba serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Rwanda na Burundi tumekubaliana kujenga reli mpya ya kiwango cha kimataifa ambayo itakuwa pana zaidi ya ile reli yetu ya mita 1 kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka, kutoka Isaka kwenda Kigali na ingine tena inaelekea Burundi. Ndugu yangu mmoja hapa ananiambia tunaomba upande hiyo treni. Utanisikia tu kwa sababu nishapanda, sijui unipe namba yako ya simu tupande pamoja siku nyingine. Mimi zako nimeshapanda mara hii. Nishapanda mara mbili. Naomba nimalizie, naona nachukua muda mrefu, kuwahakikishia wananchi kwamba mashirika yenu yalikuwa yanazorota na kuharibu kabisa sifa ya wilaya ya uchukuzi, wizara ya uchukuzi. Kwa kweli tumechukua hatua madhubuti, na nimalizie tu kwa kuwakumbusha wenzangu bandarini, bandari ya Dar es Salaam ambayo inatakiwa kuwa sifa na kioo cha taifa, mimi sijaridhika nayo kabisa, na nimefanya makusudi sijaenda kuwatembelea pale. Nataka wajipange sawasawa, wasije wakanilaumu mbele ya safari. Bandari, naomba wanisikilize, bandari mmegeuka, mmekuwa supermarket ya spare parts ya magari yanayoingizwa kutoka nje. Biashara hii itawang'oa wale mliodhani wana mizizi mikubwa kupita mbuyu. Hatuwezi kuwa nchi ambayo imepewa fursa na Mungu kuweza kuwa lango kuu la nchi zingine zaidi ya 6 ambazo zinahitaji huduma hapa, lakini nchi hizo zinaikwepa Tanzania kwa sababu ya upuzi wa kijingajinga wa watu wachache. Nitawatimua.